Jumla ya wanafunzi 8 wamefutiwa matokeo ya mitihani ya kidato cha sita kwa kosa la udanganyifu. Ili kufikia mafanikio ya dhati katika kuinua kiwango cha elimu yenye tija kwa maendeleo ya nchi, hasa kwa wakati huu wa sayansi na teknolojia, serikali na wadau hawana budi kuweka mkazo katika kuimarisha huduma katika shule mbalimbali nchini. Wakizungumza na KTV mara baada ya kutangazwa kwa matokeo ya mtihani ya kidato cha sita, wanafunzi wa skuli ya sekondari Jang'ombe wanasema bado zipo changamoto nyingi zinazokwamisha kufikia mafanikio na kupata matokeo chanya kwa mitihani wanayoifanya.
Utakuta wanafunzi tuko wingi sana, tunaangalia vitabu labda vitatu vinne. Kweli mwanafunzi anasomea vitabu vitatu vinne, vitaweza kweli kumtosheleza ndani ya masomo yake na kufanya vizuri?
Skuli yetu ina wanafunzi wengi, lakini majengo ni kiduchu, yanakuwa hakidhi yale mahitaji. Kwa mfano tukisema kwamba wanafunzi fulani waje saa hivi inakuwa au sote tuingie mkumbo mmoja, inakuwa haikidhi katika skuli.
Nao walimu wa skuli ya sekondari Jang'ombe hawakuwa mbali katika kuelezea hisia zao juu ya matokeo haya ya kidato cha sita na kuzungumzia uhaba wa vifaa na uchache wa vyumba vya kufundishia.
Nafasi yenyewe tunayoitumia kwa kambi pia haitoshi. Tuna vijisehemu vidogo tu, idadi ya wanafunzi kubwa, lakini tunawaweka sehemu ndogo, na wengine inabidi watumie madarasa.
Kwa mujibu wa katibu mtendaji kutoka Baraza la Mitihani Tanzania NACTE, Dr. Charles E. Msonde, amesema kiwango cha ufaulu kwa mwaka 2018 umepanda kwa asilimia 96.58 ukilinganisha na asilimia 96.06 kwa mwaka wa 2017.
Jumla ya watahiniwa 83,581 sawa na asilimia 97.58 ya waliokuwa wamefanya mitihani hii wamefanikiwa kufaulu mitihani yao. Wasichana waliofaulu wako 34,358 sawa na asilimia 98.26 na wavulana waliofaulu wako 49,223 sawa na asilimia 97.12.
Tatizo la mlimbikano wa wanafunzi madarasani na utumiaji mbaya wa mitandao ya kijamii ni eneo jingine linalotajwa kuathiri na kutokufanya vyema katika mitihani yao. Jumla ya watahiniwa 87,571 waliosajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita Mei 2018. Kati ya hao waliofanya mitihani ni 86,105 na ambao hawakufanya mitihani ni 1466.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.